Naam, so dakta mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Talanta na Sanaa ambacho kinakujia moja kwa moja katika mojawapo ya hoteli tajika kama kawaida inayofahamika kama Pride Inn maeneo ya Diani katika kaunti ya Kwale. Na hii leo katika kipindi cha Talanta na Sanaa, bila kupoteza muda, tuko naye msanii ambaye anachipuka sasa hivi na amefanya kazi kadhaa. Tutakuwa tukisemezana naye tupate kuijua safari yake imekuwaje akaweza kujitosa katika sanaa. Karibu sana ndani ya Talanta na Sanaa.
Asante sana.
Yes, naomba ujisikie uko nyumbani, uenjoy mazingira. Kwanza unajisikiaje kuwa ndani ya Talanta Mwanza Media?
Najisikia faraja sana na najiona kama mtu mwenye bahati kabisa kuwa miongoni mwa watu ambao wamekaribishwa katika kipindi hiki muhimu.
Yes.
Naam.
Pengine nataka nianze juu kwa juu, tueleze ni msanii yupi ambaye ukimuona sasa hivi unakubali kazi zake, unahisi kuwa huyu msanii basi nataka kuwa kama yeye.
Katika swali hilo ningependa na mimi kujua ni msanii wa hapa kwetu nyumbani au msanii wa nje.
Hilo swali liko wazi kabisa.
Okay, hapa kwetu kusema ukweli, yupo msanii mmoja ambaye anachipuka, ila mie nahisi kwamba nafasi aliyopo natamani na mie ningekuwa hapo, na ni Echo.
Yes. Echo.
Naam.
Hii leo tukakupatia fursa ya kufanya na msanii mmoja kutoka Tanzania collab, utachagua nani?
Kusema ukweli msanii mmoja kutoka Tanzania, yule ambaye ni pendwa kabisa ni kijana mmoja tu anaitwa Wise.
Naam.
Naam.
Kwa maoni yako.
Ndio upande wangu mimi.
Okay, sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, kama unajiunga nasi, nikwambie hiki ni kipindi cha Talanta na Sanaa. Naomba uanze kwa kujitambulisha majina yako tafadhali sasa.
Mimi majina kamili walionigea wazazi ni Said Bakar Muhammad, ila jina la tasnia ni Rhodium KE.
Naam. Okay.
Naam.
Kwa nini Rhodium KE?
Rhodium, kiufupi tu rhodium ni madini ambayo ni adimu sana kupatikana.
Naam.
Naam, na kuna kipindi nyuma hapo nilikuwa niki freestyle ya kwenye melody, watu wakasema melody zangu ni adimu kama madini ya rhodium, ndiposa nikajigia hilo jina.
Yes. Kwa hiyo kabla uingie kwenye mziki ilikuwa hauna jina la kimziki, kwa sababu kulingana na kauli hiyo, unapopiga melody ndio upatiwe jina uweze kulipokea. Hiyo ina maana kuwa wakati ulipoingia pengine ulikuwa na jina lingine ama ilikuwa huna jina, unatumia majina yako halisi.
Mwanzoni sikuwa nimejitosa kwenye mziki, hapana, la, ila katika hali yangu tu ile ya kwamba na freestyle nyumbani ndo wakasema kwamba naweza kufanya mziki, na hapo ndo nikajikuta niko kwenye mziki.
Okay. Okay. Kwa sasa hivi tunapozungumza ndani ya kipindi cha Talanta na Sanaa, kuna kazi ngapi ambazo wewe umezifanya unazikubali, na ni kazi ipi ambayo unahisi kuwa hii kazi nimeifanya na iko juu sana?
Naam. Katika kazi ambazo nimefanya kazi baadhi, ila nyingi zilikuwepo kolabo.
Yes.
Naam, isipokuwa kazi moja ambayo nimefanya kama solo, na ni ngoma moja inaitwa Yatapita.
Yatapita.
Naam.
Na kumbuka kuna ngoma ya msanii Diamond inafahamika kama hiyo. Kwa hiyo wewe na Diamond, nani ametoa Yatapita wa kwanza?
Nitasema Diamond katoa kwanza, ila maudhui yetu ni tofauti.
Okay.
Diamond anaongelea maisha, mimi naongelea mapenzi.
Yes.
Naam.
Na hiyo ngoma yako imebeba ujumbe gani hasa unapozungumzia mapenzi? Mapenzi yako katika uga mpana zaidi. Kuna mapenzi ya baba na mtoto, kuna mapenzi ya mama na mtoto, kuna mapenzi ya mtu binti na jamaa wanapokuja pamoja. Mapenzi unayozungumzia wewe ni yepi? Pengine kwa kutupatia lines angalau mbili ama tatu za ngoma yako.
Mie hapa naongelea mapenzi ya kijana na binti.
Yes.
Kijana ambaye ametendwa na mpenzi wake. Naam.
Ni kipi ambacho kilikusukuma wewe kuandika wimbo huo?
Ni kitu ambacho nimekiona kutoka kwa mtu wangu wa karibu sana. Naam, mtu wangu wa karibu ambaye aliweza kutendwa na msichana alikuwa akimpenda sana tu.
Una uhakika huyo mtu hakuwa wewe? Kwa sababu kuna ile hali ya kujitoa katika uhalisia fulani na kupatia mtu jukumu ambalo si lake.
Hapana, sio mimi. Hapana, sio mimi.
Yes. Okay, sasa okay.
Alikuwa ni ndugu yangu wa karibu sana. Naam.
Okay. Na ukaimba wimbo huo kama special dedication kwake.
Ndio, kwa sababu nilikihisi kile ambacho anakipitia, kwa sababu hata mimi nyuma hapo nilishawahi kupitia.
Oh.
Kwa hivyo nitasema hata mie inanihusu.
Okay. Sasa nataka tuweze kuingia kumtambua Rhodium kabla ya kuandika wimbo huu wa mapenzi. Wimbo unahusu mapenzi ambao kwa kauli zake mwenyewe anasema kuwa ni mambo ambayo yalimtukia mtu fulani na sio yeye. Rhodium ni nani? Kabla ya kuweza kuingia katika mziki, umesomea wapi, umekulia wapi na ilikuwaje kuwaje ukajiingiza kwenye mziki?
Kifupi Rhodium Ni mtoto tu wa kimaskini kutoka hapa hapa Kenya, kaunti ya Kwale, Matuga, Tiwi ndipo mamangu alipozaliwa.
Naam. Yes.
Na vile vile ni mtoto ambaye amelelewa na mama bila baba.
Naam.
Na kwa bahati mbaya baba alifariki kabla Rhodium hajawa Rhodium. Na katika safari yangu ya maisha, elimu nimesoma msingi hapa hapa, ila sekondari katika hali yangu ya utundu nikaweza kupelekwa mbali kabisa na nyumbani.
Yes.
Nikaenda nikasoma Uganda 256, na huko ndo nimesoma kidato cha kwanza mpaka kidato cha tano, ila sikufanikiwa kuingia cha sita. Na
Sababu za kimsingi zikiwa zipi hasa?
sababu nitasema ilikuwa karo, alafu pia na ugumu wa maisha. Ndio.
Okay. Na imekuwaje kwaje ukajipata kwenye mziki, ama imekuwaje kwaje ukahisi kuwa wakati umefika mimi kuingia kwenye mziki?
Ndo kama nilivyotangulia kusema mwanzoni kwamba nilikuwa nikipendelea sana kuimba, hususan nikiwa peke yangu.
Yes.
Nilikuwa nikipendelea sana kuimba nikiwa class, ilikuwa kawaida kwangu kufanya ya kuimba.
Naam.
Nilikuwa naimba nyimbo za watu na vile vile najaribu kufanya za kwangu mwenyewe binafsi, ya nikitunga.
Yes.
Ndo pale watu wakasema kwamba you can make it and you can sing, so nikaona ni bora nijikite rasmi katika muziki.
Nataka tuweze kuzama kidogo tupate pumziko, alafu tukirudi nataka uweze kunielezea kwa mtazamo wako unahisi umepiga hatua kiwango gani kimziki na ungependa kwenda wapi. Niruhusu niweze kuzungumza na mtazamaji. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, hiki ni kipindi cha Talanta na Sanaa. Tuko naye Rhodium ambaye tunazidi kusemezana naye. Hiyo ilikuwa awamu ya kwanza, tunazama, kisha tukirejea tutakuwa tunataka kujua amefikia wapi kwenye kiwango chake cha kimziki. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili. Tuko naye mwanamuziki anayechipukia sasa hivi anafahamika kama Rhodium, na alikuwa tunazungumzia safari yake ya kimuziki. Kwa sasa tunataka kujua katika safari yake ya kimuziki yeye mwenyewe anahisi amefika wapi na anataka kuelekea wapi. Bwana Rhodium, karibu katika awamu ya pili.
Ndio.
Naomba uweze kutuelezea kwa mtazamo wako wewe mwenyewe unahisi kimuziki umefika wapi na ni wapi unataka kuenda?
Kusema ukweli katika safari yangu na nilipotoka mpaka sasa hivi nahisi kuna hatua ambayo nimepiga kidogo, kwa sababu kutoka mahali ambapo nilikuwa naimba tu mtaani nikiwa sipajui studio, sijawahi kurekod mpaka sasa hivi kwamba nina ngoma ambazo nimerekod studio.
Yeah.
Ya hiyo kwangu ni hatua tosha hiyo. Ya.
Yes.
Na vile vile nina matumaini ya kwamba ipo siku nitafika sehemu ambayo nimeishi nikiiotea.
Okay.
Naam.
Yes, umezungumzia masuala ya sehemu ambayo umeishi ukiotea, kumaanisha ipo sababu ya wewe kutofika pale mahali. Lakini kabla tufike katika hicho kigezo, ninataka tutakizungumzia kwa upana zaidi. Nataka uweze tu kunielezea wakati unaingia kwenye mziki, mapokezi yalikuwaje, tukizungumzia familia, ndugu, marafiki, kwa sababu mara nyingi tunaishi katika jamii ama kunradhi kwa kusema hivi, jamii za Kiafrika ambazo hazijakumbatia sana mziki, hazijakumbatia sana talanta, hazijajua thamani ya talanta. Je, ulipojitokeza ukajipata kuwa mimi napiga mziki sasa hivi, mapokezi yalikuwaje? Kule nyumbani ilipokelewa vipi?
Kwa bahati nzuri nitasema kwamba ndugu walikubali na hawakupokea vibaya, isipokuwa tu mwanzoni mama yangu mzazi ndo alikuwa na tashwishi kidogo, kwa sababu alihisi kwamba mziki ni sehemu ya uhuni.
Yes. Yes.
Ya, na pia vile vile yeye alikuwa akiishi akiamini kwamba huenda labda mziki ndo sababu imenifanya nikawa ninashindwa kuendelea na masomo yangu. Kwa hiyo yeye alipokea kidogo negatively, ila dada zangu na marafiki vile vile walikubali na walipendezwa na kitu nilichokuwa nakifanya. Ndio.
Kwa mtazamo wako, nataka nikuulize hili swali, ni nyeti na nina sababu ya kukuuliza hivi. Je, ndoto yako ni kufanya mziki upitishe ujumbe katika jamii, ama ndoto yako ni kuwa mziki ukufikie kiwango cha kwamba ukupatie kipato? Yaani mziki uwe kama kazi kwako?
Mziki yenyewe ni kazi, ila mimi sikujitosa kwenye mziki kwa sababu ya hela. Niliingia kwenye mziki kwa sababu ninaupenda mziki. Yeah, first ninaupenda mziki, na vile vile kupitia mziki ningependelea jamii pale ijifunze kitu kutokana na mziki wangu. Ndio.
Na pengine wakati ukizidi kufanya mziki ama ukitembea katika safari hii ya kimziki, ishaifika muda ukahisi kuwa hapa mambo yamekuwa magumu kiasi cha kwamba ukakata tamaa? Ushaifikia kiwango hicho?
Sana tu.
Okay. Ni kipi ambacho pengine utupatie story fupi ya nini ambacho kimeweza kusukumia wewe ukahisi kuwa hapa basi mimi nimekata tamaa kimziki?
Nimeshakata tamaa mara nyingi, hususan inapofikia swala la kurekod.
Yes.
Ndio, nitakuwa niko na idea, nimeandika ngoma ambao ninaamini kwamba ngoma hii ni kali, ila nikijitazama upande wangu wa kipato bado sijafikia kwamba niende studio na ni record.
Yes. Yes.
'Cause kuna ngoma ambazo zilikuwa kali tu za maana, ila zilienda hivyo.
Ukisema zilienda hivyo unajaribu kumaanisha nini? Ulishindwa kuzitoa studio au hukuenda kuzirekodi studio?
Zipo ambazo zilishinda kutoka na zipo ambazo sikufanikiwa kuzirekodi kutokana na kwamba sikuwa na hela ya kwenda studio.
Okay. Siku zote sisi huwa tunasema kuwa saa zingine unapokuwa na shida alafu ukae tu kwenye nyumba ukisubiri mana iweze kuanguka kutoka mbinguni, tuseme hivyo, kidogo inakuwa changamoto. Nimezungumza dhana hiyo nikitaka kujua wewe kama msanii umefanya nini katika kiwango chako kuhakikisha kuwa pengine unavutia wawekezaji katika mziki wako.
Mimi nimejaribu vingi sana. Nimefanya mpaka live music, almuradhi tu watu waweze kuaminia katika kile kitu ambacho mimi naamini.
Yes.
Ila nitasema huenda labda wakati bado. Ndiposa mpaka sasa hivi hakuna mwekezaji yeyote aliyeweza kujitokeza.
Okay.
Ila ninaamini kupitia nafasi hii huenda Mungu akamleta.
Yes. Okay. Yes, uko hapa tu pengine nikukumbushe kwa sababu talanta na sanaa ni familia ya wasanii, na ndiposa tunapochukua jukumu la kuhakikisha kuwa tunamleta msanii katika kipindi hiki, hatuangalii jina mara nyingi, tunaangalia je, unahitaji fursa, unahitaji jukwaa, unahitaji kukuzwa kimziki ili kuhakikisha kuwa kwa njia moja ama nyingine kile ambacho tunakiita talanta kwako tunakipatia fursa ya kuweza kuonekana. Nataka nikuulize swali moja uweze kunijibu kwa mtazamo wako. Leo hii tukikupatia fursa uweze kuzungumza na watazamaji, naomba utumie kamera nambari 3 uweze kuzungumza na mtazamaji anayetazama. Uende kawa ni mwekezaji, uende kawa ni msanii ako pale ambaye ana jina tajika na uwezo wa kukusaidia. Ungependa usaidiwe vipi? Ungependa yeye akusaidie je na kolabo, akusaidie kukupeleka studio ama akusaidieje?
Kwa mimi ujumbe wangu ama ombi langu kwa mashabiki, wawekezaji ama wadau wa mziki pale nje, ombi langu ni moja tu. Mimi nikiipata fursa ya kwenda studio, studio iliyoko bora, kwa sababu sio studio tu, ila kuna studio bora ambazo ninaamini kwamba kazi zangu nikifanyia hapo basi zitakuwa na ubora wa kuweza kwenda kushindana katika soko la mziki. Na endapo nikipata fursa hiyo basi mimi itakuwa tosha, kwa sababu hata collab wenyewe unaweza fanya collab na msanii mkubwa tu akaweka sauti yake ila isiende. Kwa hiyo mimi ningependelea tu mtu ambaye ana uwezo wa kunisaidia katika suala la kunisukuma kwenye mziki, kunisimamia, basi mimi hewala niko tayari kwa hiyo.
Okay, mpenzi mtazamaji, kama umeweza kusikia kauli hizo za Rhodium ambaye tuko naye studioni, kilio chake kubwa zaidi ni kwamba anahitaji kushikwa mkono angalau kufikishwa katika studio ili sauti yake kaweze kusikika ya kimziki, akapate jukwaa la kuweza kuionyesha talanta alionayo, kwa sababu kwa kauli zake anasema kuna ujumbe mzito zaidi ambao ameubeba katika mziki wake. Kama unajiunga nasi, nikukumbushe tena, tuko katika hoteli ya Pride Inn maeneo ya Diani, hoteli ambayo ina huduma za kuvutia zaidi, mazingira tulivu, na ni sehemu ambayo wewe mwenyewe unaweza kuja ukajinafasi ukaweza kufurahi kwa shughuli tofauti tofauti ambazo ziko hapa. Pia ni sehemu ambayo ina mikutano tofauti, ina majumba ya kimikutano. Kwa hiyo uko pale, uko na unahitaji conference hall, hii ni sehemu ambayo unaweza kufika ukapata huduma tofauti tofauti. Tuko hapa kwa hisani ya Talanta Mwanza Media katika kipindi cha Talanta na Sanaa. Tukifungasha fungasha tu virago, Bwana Rhodium, nataka tu uweze Patia lines ambazo wewe umeweza kuzifanya katika mziki na ukahisi kuwa hizi lines mimi nahisi ziko vizuri zaidi, na utueleze kwa nini ukafanya hizo lines katika ngoma ambayo wewe mwenyewe unahisi either itakuwa ni collab ama pengine ni ngoma ambayo umefanya wewe peke yako na unahisi kuwa hizi line kwa zimebeba ujumbe ambao mtazamaji anapaswa kusikia.
Naam, naam. Okay, nitapeana lines kadhaa kutoka kwenye wimbo wa Yatapita.
Yes. Yes.
Na huu ndo mwanzo. Waliposema fata nyuki ule asali, mimi nilikurupuka, wala sikujua nachofanya ni hatari. Ona leo limenishuka, nilomdhania ataishi nami milele, leo amenikimbia. Ah, nimekosa kilele na pembejeo. Ah, basi sawa, hey. Wenenda uendako, nitapata dawa one day. Hicho nakilia kiapo, alaiti kama hisia zangu ngelikuwa kwako kama zija kubabua, ungenambia mapema mama, huenda mingejipanga tu kuliko ni kunifanya niumie, kunifanya nilie bure, kuliko ni kunifanya niumie, kunifanya nilie bure, ila naamini yatapita, yatapita, one day yatapita.
Yes, wakati ukijaribu kutueleza kuwa yatapita, kuna swali lingine nataka niweze kukuuliza kwa sababu limechipuka kutokana na lines ambazo umezisema. Kwanza ningependa kujua uko katika mahusiano?
Naam, nipo katika mahusiano for now.
Okay, mahusiano yenu ni mahusiano yenye malengo ya mbeleni ama ni mahusiano ambayo yapo kwa sasa hivi lakini mbeleni hamjui kitakachotokea?
Kusema kweli hapo jawabu linaweza kuwa kidogo na tashwishi kwa sababu itanibidi nijibu upande wangu.
Aha.
Kwa mimi nahisi upande wangu mie nahisi kuna mahali tunaenda, ila sijui kwa mwenzangu.
Kuna mahali mnaenda. Na ni kipi ambacho kinakufanya uwe na confidence kubwa zaidi? Kwa sababu kwa mara ya kwanza leo katika kipindi cha Talanta na Sanaa nimepata msanii ambaye ameadmit kuwa yupo katika mahusiano na akaniambia kuwa mahusiano yake kulingana na upande wake anahisi kuwa kuna mahali anaelekea. Ni kipi ambacho kinakushawishi kwa asilimia kubwa zaidi?
Kinachonishawishi ni kwamba imekuwepo mitego mingi sana ambayo tumefanikiwa kuivuka. Kwa hiyo ninaamini na nina imani kwamba ipo siku kuna sehemu tutafika.
Yes. Yes. Na kuna pressure yoyote, kwa sababu licha ya kuwa wewe mwenyewe kuamini kuwa hujatoka kimziki, na imani kuwa kuna watu ambao wanakuzunguka na wanaamini kabisa wewe kimziki umefanya vizuri, wewe kimziki umekwisha fanikiwa, wewe kimziki kuna mahali unaenda. Je, pressure pengine kwa sababu kuna dhana ya kuwa ukiwa kwenye mziki ukifanya kazi nzuri wewe uko na hela, ukiwa kwenye mziki uko na jina kubwa na mabinti pia wanakuja. Nimekuuliza swali kwa sababu wasanii mara nyingi wanapata pressure mabinti, wengine wanaingia katika majaribu. Pressure kama hizo umeweza kuzipata?
Yeah, zimekuwepo, ila kwa mimi kwa sababu mimi ni mwaminifu. Yeah, kitu kimoja tu ambacho nimefunzwa ni kuwa mwaminifu, kuwa mvumilivu. Yeah. Kwa hivyo mimi ni mwaminifu kwa mwenza wangu na ni mvumilivu vile vile, nikiamini kwamba hii fursa nilionayo ikiwa yeye ameweza kunihimili kabla, basi ni mimi zamu yangu sasa hivi kumuhimili yeye.
Yes. Okay.
Naam.
Kuna kazi yoyote ambayo iko jikoni pengine mtazamaji aweze kuitarajia?
Nikiongelea kazi kwa jikoni, ndio ipo kazi.
Yes.
Yeah, ipo ngoma moja ambayo nimeshirikiana na vijana wengine wawili kutoka upande za Changamwe, na inajulikana kwa jina la Walete.
Okay. Walete. Tuitarajie lini katika soko la kimziki pengine?
Kwa sasa hivi bado hatujafikia kusema kwamba tunatoa lini, ila wakae tu mkao wa kula.
Okay. Nataka nikupatie fursa uweze kutupatia neno lako la mwisho katika interview hii na pia uweze kumpatia moyo Mtazamaji ambaye ako pale nje uweze kumweleza wakati anatembea katika safari hii ya kimziki atembee vipi katika changamoto, na ningependa pia uweze kutilia mkazo sana swala la kimahusiano, kwa sababu limekuwa moja kati ya jambo ambalo limekuwa changamoto kubwa zaidi kwa wasanii wanaotokea.
Kwa neno la mwisho, kwanza mi ningependa kuwashukuru Talanta Mwanza Media kwa fursa hii ambayo ni fursa hadimu sana.
Yes. Naam. Yes.
Na nashukuru kwa na mimi nimepata fursa hii, nimekuwa miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa kufika sehemu hii.
Yes.
Na kingine vile vile ni kushukuru wewe, na kwa sababu nitakuwa mchoyo wa fadhila endapo nisipokushukuru, kwa sababu umekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitilia mkazo katika safari hii ili muradi niweze kufika sehemu.
Yes. Naam. Naam.
Na vile vile ni washukuru mashabiki zangu ambao wamekuwa wavumilivu, wanaoenda na mimi katika hatua ya adoado, hatua ndogo sana. Na upande wa mahusiano hapo kidogo, unajua kuwashauri wapendanao inakuwa ngumu, ila mi ningewashauri tu wawe wavumilivu na wenza wao, na wawe watu wenye kujua kwamba katika mahusiano siku zote haikosagi migogoro. Kwa hiyo endapo kama ikitokea, wajue ni namna gani watasolve na wala wasikimbilie kwenye maamuzi ya haraka.
Naam.
Na vile vile nimshukuru mamangu mzazi kwa kunileta katika dunia hii na kunipenda, kwani nampenda sana.
Na mimi niseme asante sana. Kwetu hatutochukulia hii fursa kirahisi. Wazungu wanasema will not take it for granted, kwa sababu ni moja kati ya fursa ya kipekee kuzungumza na watu ambao wanafanya mziki katika kiwango chako. Na niseme kama Talanta na Sanaa tupo kwa ajili ya talanta ambazo zipo, na sisi ni familia ya kisanaa. Kwa hiyo shukran sana kwa kuweza kuwa nasi.
Asante sana.
Yes, niruhusu niweze kutia nanga katika dau letu ambalo limekuwa likisafiri kwa muda. Na mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, niseme asante sana kwa kuweza kuwa mtazamaji bora zaidi katika kipindi cha Talanta na Sanaa. Tumekuwa tukisemezana naye Rhodium, amezungumza na kufunguka kuhusu masuala mengi zaidi, ila kikubwa pia akaweza kukushauri wewe ambaye uko katika nafasi ya mapenzi, na najua ni ushauri ambao umeweza kugusa pia waelekezi wa kipindi hiki kwa njia moja ama nyingine. Niseme shukran sana kwa kila mmoja aliyeweza kufanikisha kipindi hiki, wapiga picha wote pamoja na brands ambazo ziko hapa zimejukumika, nikizungumzia Netflow, nikizungumzia Sen Photography, nikizungumzia Kenyan Principle na nikizungumzia mdhamini mkuu wa kipindi hiki ambaye ni PSK Digital Media kwa ushirikiano wa hoteli ya Pride Inn. Asante sana kwa kuweza kutupatia njia moja kwa moja kupeperushwa kwa kipindi hichi ndani ya Talanta Mwanza Media. Kama ilivyo ada na kawaida, mimi nafahamika kama Ndala Francis Dennis na nimekuwa hapa kwa hizo dakika zote kuhakikisha kuwa na kuletea mdahalo huu moja kwa moja. Asante sana, na popote pale ulipo zidi kuwa mtazamaji bora wa Talanta Mwanza Media.